Maybe kama DJ Facebook, ujue hizi kazi ambazo unazifanya zimefanya mtu umekuwa maarufu sana. Umeelewa? Maybe simu, maybe hujawahi kuingia kwenye dimu yako ukakuta kama mfano dada akakutongoza hivi, labda mtu hivyo.
Ndio.
Hujawahi kukuta kitu kaa hicho?
Hiyo kitu ipo tena, hiyo ipo kila siku.
Mm.
Yaani kwetu sisi sasa hivi, yaani kwangu mimi sasa hivi, kwetu sisi, kwangu mimi ni hali ya kawaida.
Okay.
Ndio.
Okay. Je, kwa kazi ambayo unayoifanya ya udj, maybe umeshawishi siku moja kwamba nije nifungue labda darasa kwa ajili ya kuwapushi madogo wengine ambao wana passion kama ya kwangu?
Yaani nishawahi waza hivyo, lakini nahisi mimi labda Mungu kuna njia nyingine anielekeza. Kila nikiwaza kutengeneza jambo kama hilo, kuna nafsi fulani inakuja kwamba usifanye.
Mm.
Nilikaa nikafikiria, nikawaza mpaka ikafikia sasa nikawa nawaza mimi hapa ni DJ ambaye nimekuwa kwenye mazingira ambayo sijafundishwa kama wanavyoenda kufunzwa watu wengine.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mimi naamini katika UDJ ni kwamba ni kipaji, kama narudia tena kwamba naamini UDJ ni kipaji, kwa sababu mtu kama Mungu kakupangia wewe kuwa DJ au maisha yako yatoke kwenye UDJ, utakuwa tu DJ hata uwaje, hata ungekuja kuwa mbunge,
Mm.
mwisho wa siku utashangaa unafanya UDJ, kwa sababu kuna watu ambao ni wasomi, madaktari, lakini ukienda kwao wana studio na kikaa, kitoka kwenye udaktari wanakuja wanafanya studio, wanatengeneza mabiti.
Exactly. Mm. Okay.
Unaona, kwa sijaamini kwenye ufundishaji, na hata wale waliotoka kwenye shule za kufundisha,
Mm.
ukiwafuatilia maisha yao ya nyuma, kabla hawajasoma tayari walishakuwa ma DJ wazuri.
Okay.
Ndio.
Unahisi kwa nini DJ Facebook wamekuwa unique sana kuliko ma DJ wengine wa Tanzania? Kwa sababu kila ukipita mtaani DJ Facebook, sijui mtu anasikiliza ngoma kwenye labda yupo kwenye pikipiki, labda yupo kwenye simu yake anasikiliza DJ Facebook, na sio RB wala Romy Jons wala DJ Diomi. Why Facebook? Unique gani ambao wanao DJ Facebook?
Ni utofauti tu wa mimi na ma DJs wengine, kwa sababu mimi ni DJ ambaye nafanya kazi mbili. Tuseme ni kazi ya DJ, lakini kwa Tanzania hapa au kwa watu wengine huwa wanachukulia ni kazi mbili. Mimi napiga mziki pia na hype.
Okay.
Kwenye baadhi ya shughuli au kwenye baadhi ya show huwa wanaleta na hyper, wanaleta na DJ.
Mm. Na DJ kama DJ.
Sasa hyper anapewa kazi kutokana na DJ ajui kufanyaje kuhype.
Maanake anatokana na mpangilio wa DJ, ngoma zake ndo ana hype.
Yaani ni hivi, ukweli niseme tu kwamba DJ ambaye hajui kuhype, hajui kuongea kwenye mic, ndo anampa kazi hyper au MC.
Mm. Mm. Okay.
Ila kazi ya hyper ni kazi ya DJ,
Sio ya kumwajiri mtu aje kuhype. DJ ndo.
sio ya kumwajiri mtu. Ndio maana hata kwenye mashine zetu kuna sehemu ya kuchomeka mic.
Okay.
Ingekuwa ni kazi ya MC basi hata MC wangekuwa na vifaa vyao au mahyper.
Mm.
Ila MC ni yule ambaye yupo kwenye harusi,
Okay.
ni yule ambaye yupo labda kwenye shughuli fulani, msiba, mkutano, yule ndo MC.
Okay.
Lakini ukisema mimi nimeajiriwa kama hyper,
Mm.
wewe umepewa tu ziada na DJ wako, kwa sababu DJ hajui tu kuongea. Ndio maana ma DJ ambao wanapiga mziki na kuongea wanafanya vizuri sana kuliko yule DJ ambaye anapiga mziki tu peke yake kibubububu.
Okay.
Na DJ lazima aongee, kwa sababu kwa nini nasema hivyo?
Ah.
Mimi nimefuatilia sana ma DJ wa Kenya, nimefuatilia sana na hao ma MC wa Kenya. Kenya wanaamini DJ anakuwa na MC.
Kenya ndo wanaamini hivyo.
Yule hyper wanamuita MC
Okay.
Kenya. Lakini mi najua kazi ya UDJ, kazi ya UDJ inaambatana na kuhype na UMC huo.
Okay.
Kwa nimefuatilia sana ma DJ wa nje au Kenya, nimefuatilia wa Uganda. Nikagundua ma DJ wengi wana hype, kuna ma DJ hawa hype. Kwa mimi mbona hivyo vyote navifanya? Ndio nikafanya vyote, nakuta watu wanaitikia.
Kwamba tutoshe kusema kwamba DJ Facebook ndo amekuwa inspiration kwa ma DJ ambao wanapatikana Tanzania au wale ambao wapo kwenye maybe redioni au kwenye media tofauti tofauti, kwamba na wenyewe wafanye wao wana hype kwenye kila kitu ambacho wanakuwa wana.
Ya, mimi naweza nikasema hiyo ni moja ya fundisho.
Kwa sababu mimi siwezi kuwa, au naweza akasema hivi kwamba siwezi kujua kesho yangu. Kesho anaweza akatokea DJ mwingine yoyote akaa anafanya anachokifanya mimi afu zaidi.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ile ni funzo moja kati ya ma DJ ambao wanaokuja wajifunze vitu kama hivi.
Mm. Okay.
Ndio maana ukiangalia ma DJ wote walio ambao wanajulikana Tanzania,
Mm.
aidha ni DJ wa msanii fulani au ni DJ ambaye anajua kuongea. Kwa mfano Ali B,
Mm.
unaona Ali B ni DJ ambaye anapiga muziki na kuongea.
Yep.
Ukija kwa Romy Johnson ni DJ wa msanii,
Sio wa kuongea.
lakini ndio wa msanii na pia anaongea.
Ah, okay.
Unanielewa?
Mm.
Ile neno au wote ambalo linatumika kwa ma DJs wengi kwenye baadhi ya pub, hata mimi nililitumia,
Yep.
ni yeye kafanya, kalileta.
Okay.
Si umeelewa?
Mm.
Na mimi ngoma yangu kuna baadhi ya maneno ukisikia tu sema nini hello, unajua kabisa huyu
Wewe tunajua kabisa kwamba ni DJ Facebook.
Kwa na yeye Romy Johnson alipokifanya ndo hicho.
Okay.
DJ Diomi naye anaongea. DJ Sama naye anaongea.
Before tulikuwaga hatuwaoni wakifanya hivyo vitu. Sasa ndo nikasema
Umeona wakati hivyo ilikuwa waonekani.
mm.
Na zamani ilikuwa inaaminika DJ ni scratches nini.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa ma DJ wengi ndio wakawa wanabezi sana kwenye scratch, wanasahau kama DJ kuna vitu vingi. Ndio maana kwenye Pioneer kuna vidude dude vingi
Mm.
vya kuchezea chezea.
Yeah.
Maana DJ Disc Joker.
Mm.
Kwa ndo maana vile vitu viko pale. Na maana DJ inabidi uwe na vitu vingi vya kuvifanya na uwe mbunifu, kwa sababu mashine ni zile zile. Mimi ukinipigia mziki kibubububu, naweza nikamleta hata mtu hapa nikamwambia fanya hivi fanya hivi, hata kama hajui atakupigia kibububu na ukaelewa.
Ukaelewa. Mashabiki wako wamekuwa wanajiuliza, ikasema kwamba kupitia mimi ngoja niwawakilishe. Kuna baadhi ya ngoma ambazo kwa mfano kama ngoma za Jamaica, simeelewa, labda especially sana za kusini mwa Amerika, umekuwa unaingiza maneno hivi, zile unakuwaga unazielewaje mpaka unafika kile kiasi cha kuingiza yale maneno mle?
Jamaica ni mtindo fulani hivi ambao hauna utofauti na Kenya. Yaani ni nyimbo fulani za vibe. Si umenielewa?
Nakupata.
Ngoma ya msanii wa Tanzania mpaka iwe viral,
Mm.
basi ujue kuna mtu kamshirikisha fulani hapo. Kwa mfano kama Sava na wasanii wa Sauzi, umeona nyimbo fulani ndio maana ina hit sana.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo utofauti wa nyimbo za kwetu na Jamaica au na nchi nyingine ni vibe tu na maproducer.
Oh. Kwa kumbe maana yake unatembeaga na vibe la ile ngoma ndo unaingiza maneno, lakini
Na mi vibe napata kwa sababu mimi napata vibe la maneno kutokana na beat la nyimbo.
okay, lakini lugha unakuwa uelewi inazungumza kitu gani.
Kiingereza naelewa ukizungumza, lakini Kijamaika mimi sikijui.
Ah, okay, maanake ndo maana nikasema kwamba yani wewe unaingiza maneno yako kutokana na vibe ya ngoma hiyo ya Kijamaika, lakini unakuwa
Ya ngoma iliyopo. Alafu pia mwenyewe najifunza kupitia hao ma DJs wa Jamaica.
okay,
Umeona? Kwa sababu sasa hivi huwezi kujifunza kupitia watu wako wa nyumbani, lazima utafute nje.
sahihi sahihi.
Kwa sababu mimi kuna stage ilifikia UDJ nikana naye kabisa jinsi ya kujifunza UDJ YouTube.
Ah,
Unaelewa hicho?
na,
Jinsi ya kujifunza UDJ.
okay.
Kuna watu hawajui kupika, wanaandika kabisa jinsi ya kupika. Wale sio watu ambao hawana akili.
Eh, kweli kweli,
Ni mtu ambaye ana akili, anataka kujua yeye mwenyewe.
exactly.
Unaona?
Yeah.
Mimi kwa mfano mimi ukiongea Kiingereza nakijua, space najua, lakini mimi kuongea Kiingereza mimi kipengele.
Mm. Changamoto.
Lakini ukiongea naelewa umeongea nini.
Lakini saizi unaelekea kuwa DJ mkubwa, maybe umeshawahi kuchukua hata darasa maybe la kuongea Kiingereza, kwa sababu kuna stage itafika DJ Facebook atakuwa sio wa Tanzania, atakuwa ni wa international.
Yeah, na stage inayoelekea huko kuchukua darasa la kuwa DJ wa kuongea Kiingereza, hiyo ipo.
Mm.
Na Kiingereza sio kwamba siongei, yaani sio kwamba nakijua kile kusema kwamba nikaishi hata nje huko.
Lakini sio ile mm.
Lugha gonga anaweza kuwa.
Lakini Kiingereza kile cha yes no nakifahamu, kuongea hivi kuongea nakielewa.
Okay.
Ila mzungu akiongea Kiingereza, ndio maana mimi nimejifunza UDJ kwa ambao wanaofundisha hivyo ni wa
Okay. Okay. So wewe ushauri wako ni upi kwa wale ambao unawezekana wewe ni motivated mojawapo wa watu ambao wenyewe wanatamani kuwa kama wewe? So wewe una kipi ambacho unawahasa wafanye ili kusudi kwamba wafike kama hapo ulipo au wazidi hata zaidi ambapo ulipo?
ubunifu, kujituma na pia nidhamu ya kazi.
Mm.
Yaani nikisema nidhamu ya kazi ndio huko huko kujituma, ubunifu, kila kitu.
Okay.
Awe tu na yani, ukiwa unaiheshimu kazi yako,
Mm.
umeona, hata wewe kazi itakuheshimu.
Exactly.
Mimi nimeiheshimu kazi, ndio maana imenifikisha hapa, na nimepaka nikanunua mashine, kutoka kuanza kukodi mashine, kutoka kuwa sina mashine, kutoka familia, kwenye vikao vya familia ulikuwa huitwi, lakini sasa hivi unaitwa.
Okay.
Umeona, ndio ujue kwamba hii kazi ni muhimu sana.
Mm.
Kwa lazima uiheshimu kazi, na yenyewe kazi itakuheshimu. Na sijakujibu hili swala lako ulilosema kwamba nikipata kazi za international, kazi za international zitakapokuja, kwa mfano Marekani, wapi huko,
Kwa mashabiki ambao mm. Mm.
ndo kama narudia pale pale kwamba siwezi, sio kwamba siwezi kuongea, ila siwezi naongea lakini sio kichapi vile inavyotakiwa.
Unaongea. Ah, okay.
Lakini nikitaka kuwa kama hivyo ni sekunde tu.
Au sio?
Kama nimeweza kuwa DJ bila kufundishwa sembuse Kiingereza,
Ah, chap sana.
chap sana. Kwa hiyo ni jambo tu la kuliwekea userious.
Mm.
Kama nilivyokuwa nimepata safari ya Kenya alafu sina passport, na passport ikapatikana muda mfupi tu.
Kutokana na ukubwa wa jina manake.
Yeah, ndio inavyokuwa.
Okay. Kwa mashabiki ambao wanakusikiliza muda huu kupitia Mbayu TV, unawaachia ujumbe gani au kuna kipi hasa ambacho unataka uambie muda huu?
Muda huu mimi nawaambia nawapenda na nazidi kutoa vitu pendwa, na mpaka sasa hivi ninaachia kwenye, nimejitahidi vitu vyangu vinapatikana digital platform.
Mm.
Ukienda Apple Music, Boomplay, ukiandika DJ Facebook unanipata, Spotify, Audiomack, kote, Mdundo, kote vitu vyangu navipata.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi ukihitaji Megamix ndo unazipata YouTube, lakini ukihitaji vile vitu vyenye hyping zenye dakika 5, 10, 7, 3 ndo unazipata huko.
Mm. DJ Facebook ana tuzo?
Hapana, wala sijaishika tuzo yoyote mimi. Uongo mbaya, wala sijawahi kwenda kushiriki mashindano.
Ah, okay.